Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan. Ndugu yangu, nakukaribisha tena katika mwendelezo wa kipindi chetu kizuri cha tafsiri ya Suratu Al-Kahfi. Na leo bimashiatillahi tutaangalia aya ya 21. Aya hii ya 21, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza namna suala la hawa vijana wa pangoni lilivyodhihirika kwa watu wa mjini, lakini na hikma ya kudhihirika kwa swala hili. Yaqulu Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wakadhalika a'tharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fiha. Na vivyo hivyo tuliwaonyesha watu wa mjini kuwaona watu wa pangoni ili waelewe kuwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli na kiyama kipo, hakina shaka ndani yake. Wakadhalika, na vivyo hivyo, kama anamnahum, kama tulivyowalaza, tilka almuddat at-tawila, muda ule mrefu, waba'athnahum hadha alba'th alkhas, na kama tulivyowaamsha kuamshwa huku ambako ni khasun, ni maalum, atla'na an-nasa alayhim, tuliwaonyesha watu, liya'lama haulai nnasi, ili watu hawa waelewe, an tariqi almuayana, kwa njia ya kubainisha, yani kwa njia iliyokuwa wazi ya kushuhudia, waelewe nini? Anna wa'da Allahi, ama hakika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, bilba'thi, ahadi ya kufufua, kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama, haqqun, ni ya kweli. Lakini pia waelewe anna sa'ata ay alqiyama, kwamba qiyama atia, kiyama kinakuja, la raiba fiha, hakina shaka ndani yake, wala shakka fi husulihi, wala hakuna shaka katika kutokea kwake, kwani yule ambaye aliyewashuhudia hawa watu wa pangoni na akazijua hali zao, ama kwa hakika alipata yakini kwamba yule ambaye ni muweza aliyewalaza hawa watu wa pangoni kwa muda huo mrefu sana, kisha baada ya hapo akawaamsha, basi pia ni muweza wa kuwarejesha watu katika uhai wao baada ya kufa, wakamalizika, wakaoza. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuwarejesha, kuwafufua siku ya Kiyama na akawarudisha katika hali kama ya kwanza, lilhisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa, waljazai, na kwa ajili ya kulipwa. Wakadhalika a'tharna alaihim, na vivyo hivyo tuliwaonyesha watu wa mjini kuwaona hawa watu wa pangoni, liya'lamu, ili waweze kuelewa, anna wa'da Allahi haqqun, kuwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwafufua watu siku ya Kiyama ni haki, wa anna sa'ata la raiba fiha, na kwamba kiyama kipo hakina shaka ndani yake. Ndugu yangu, na imeelezwa na wanazuoni namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaonyesha hawa watu wa pangoni, likadhihirika swala lao kwa watu wa mjini. Tukiangalia aya zilizotangulia, Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia namna hawa vijana baada ya kuamshwa kwao na mjadala ambao ulikuwa ukiendelea, wakaagiza mmoja wao aende mjini akatafute chakula kilichokuwa kizuri, na akifika mjini awe na uangalifu. Kwa hiyo wametaja namna alivyofika mjini na namna swala lao lilivyodhihirika. Zimekuja riwaya nyingi, miongoni mwa riwaya hizo na ufupisho wake ni kwamba Baada ya yule kijana kufika mjini, amefika katika moja ya masoko, liyashtari, ili akanunue, lahum tuaman, awanunulie ndugu zake chakula. Indama wasala ila suqi almadina, alipofika katika soko la Madina, amida ila rajulin mimman yabi'u ta'am, alimwendea mtu mmoja anayeuza chakula. Alipofika kwa mfanyabiashara yule, fadafa ilaihi, akampa ma ma'ahu min nuqudi, hela aliyonayo, likai yakhudha fi muqabiliha tuaman, ili achukue chakula. Alivyoitoa ile hela, kumbuka ni hela ambayo imetumika miaka 300 iliyopita. Bila shaka itakuwa ni hela ambayo iliyopitwa na wakati. Lakini yeye kwa sababu namna walivyoamshwa na yakini walionayo kwamba wameamka, wamelala na wameamshwa, lakini ndani ya siku moja tu au sehemu ya siku. Kwa hiyo alipofika pale mjini akailipa ile hela. Ameilipa ile hela kwa kujiamini, wala hana shaka ya aina yoyote ile. Mfanyabiashara alipopokea ile hela akaanza kushangaa, hii hela gani hii? Mbona ni hela ambayo imepitwa na wakati? Mbona ni hela ambayo haitumiki sasa hivi? Ni hela ambayo walikuwa wakitumia babu zetu. Akamuuliza, min aina wajadta, umeipata wapi hii hela? Akasema hela hii bi'tu amsi min atamri, mbona jana tu mimi nimeuza tende, niliuza tende jana ndio nikapokea hela hii. Ndio bwana akasema, hela hii mbona imepitwa na wakati, umeipata wapi hii hela? Kwanza wewe umetokea wapi? Akasema, mimi pamoja na ndugu zangu tulimkimbia mfalme, lakini pia tuliwakimbia washirikina hapa mjini, tukakimbilia kwenda pangoni. Baada ya kuyasema maneno haya, huyu mfanyabiashara kwanza, wakati anaposhangaa ile hela, akamuonyesha mfanyabiashara wa pili. Yule wa pili akaiona, akaja watatu, wanne, watano, wakakusanyika wote wafanyabiashara pale, wanaishangaa ile hela, ni hela gani huyu mtu ameileta leo hii? Lakini pia alipoanza kujieleza kwamba tumeuza jana tutende, watu wanashangaa, jana hela hii, mbona hela hii hata si hatujawahi kutumia, ni miaka na miaka imepitwa na wakati. Ndipo watu wamekusanyika wakamuuliza, wewe umetokea wapi? Anasema, mimi nimetoka pangoni, nilikuwa na ndugu zangu ambao tumejificha kule pangoni, nimewaacha kule, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kununua chakula. Wakasema huyu kijana huyu na wenzie inaonekana ndio wale watu wanaozungumziwa kwamba kuna watu zamani waliondoka wakakimbilia kwenda pangoni. Wakamchukua yule kijana wakaenda naye kwa kiongozi mkubwa wa sehemu ile. Walipoenda kwa kiongozi mkubwa wakamsimulia. Baada ya kumsimulia yule kijana naye akaeleza alivyoeleza. Wakaondoka viongozi na baadhi ya watu mguu kwa mguu, wanaenda naye kina huyu kijana ili awaelekeze wapi alipo na wapi ndugu zake walipo. Wakaondoka moja kwa moja mpaka wakafika pangoni. Ndugu yangu, umeona namna swala la hawa vijana namna lilivyodhihirika. Allah subhanahu wa ta'ala alilidhihirisha makusudi ili waweze kujua ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwafufua watu siku ya Kiyama ni ahadi ambayo ipo wala haina shaka ndani yake. Watu watafufuliwa siku ya Kiyama. Hawa watu baada ya kufika tu ndani ya pango, wamefika pale nje, wakawaona wale watu wote wale sita waliobakia pamoja na mbwa wao. Baada ya kufika wakawasalimia. Walipowasalimia tu pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akawafisha wale vijana, wakafa pale pale. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo wakawa wamekufa kiuhakika, sio ile ya kwanza ambayo walilazwa miaka 300 au 309. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewafisha kiuhakika, wakafa pale pale. Hawakuweza kuongea nao wala kuwauliza lolote. Hekima zake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufa, Allah anaendelea kusimulia, anasema idh yatanazauna bainahum amrahum. Hapo wakaanza kubishana sasa, wanabishana hawa watu wa mjini ambao waliokuja kuhusiana na suala la hawa vijana baada ya kuwa wamefishwa wafanye nini? Faqalu ibnu alaihim bunyanan, wakasema baadhi yao wakasema, hapa cha msingi jengeni hapa jengo, jengeni mnara, Juu ya sehemu hii ambayo wamefishwa hawa vijana katika pango hili, jengeni jengo ambalo litaonyesha kumbukumbu ya hawa vijana. Rabbuhum a'lam bihim, Mola wao ndo anawajua zaidi, anajua zaidi kuhusiana na swala la hawa vijana. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale wengine ambao ndio wenye kushinda katika swala lao, kwa maana wale ambao ndio wenye kutekelezeka, wale wakisema maneno ndio yanayotekelezeka, wakasema hivi, lanattakhidhanna alaihim masjida, sisi tutajenga juu yao msikiti. Kwa hiyo tunaona ndugu yangu namna swala la hawa vijana lilivyoweza kudhihirika, lakini pia watu wakajua yote hii. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwaonyesha kwamba swala la kufufuliwa ni swala ambalo lipo wala halina shaka ndani yake. Kiama kitasimama ili kila mmoja aweze kulipwa kutokana na yale aliyoyafanya. Vijana hawa wamelazwa miaka 309, lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamsha. Lakini baada ya kuamka wao wenyewe kwa wenyewe wanabishana, wanasema hatujakaa hapa isipokuwa siku moja tu au sehemu ya siku tu, hali ya kuwa wamekaa miaka 300, 309. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho uliokuwa mzuri na atufanyie hesabu zetu ziwe nyepesi siku ya Kiyama. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.